Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mzee wetu, kiongozi wetu, mjumbe wa Baraza la Ulama, mashekhe nyote mlioko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, neno zuri litakaloweza kunilinda kwenye ujinga wangu wa itifaki ni kusema itifaki imezingatiwa. Tumo kwenye karne ya 21 ambayo kuanzia mwaka 2001 Januari mpaka ikifika 2100 itakuwa karne hii ya 21 imemalizika, inaanza karne ya 22. Kujua nyakati hizi, kujua zama hizi ni muhimu sana kwetu. Mheshimiwa Mufti amefupisha yeye, katuambia maneno tukayabeba, yanamaanisha kujua nyakati, zama, ili ujipange vizuri. Aliposema jitambue, maana yake ujijue thamani yako. Ukijikagua vizuri kwenye kujitambua, ukajua thamani yako kwamba umewekewa kundi kubwa la malaika wanakulinda wewe, na unao malaika wanaoandika na kurekodi kila unachofanya. Hiyo itakufanya ujitambue kwamba wewe ni muhimu. Itakufanya uchukue tahadhari kwenye kila unachokifanya kwa sababu kinarekodiwa. Itakufanya uchukue tahadhari kwenye kila unachosema kwa sababu kinarekodiwa. Wewe ni muhimu. Baada ya kujua kuwa wewe ni muhimu, itakulazimisha ubadilike kila siku, uongeze kufanya mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Itakufanya ujue wakati ulionao. Sasa hivi tumo ndani ya mwezi wa Shaabani, mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana. Alipoulizwa moja ya sababu, alisema ndio mwezi matendo ya waja yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Akasema, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda matendo yangu yakiwa yanapelekwa niwe nimo ndani ya funga. Kujua hizi ni nyakati gani wewe ndani ya Shaabani, baada ya kujijua kuwa wewe ni muhimu, unafanya nini ili matendo yako yakipelekwa uwe unafanya kilicho kizuri anachopenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia. Kwa hivyo ukijitambua kwamba wewe ni muhimu, ndio maana umewekewa kundi la malaika linakulinda, umewekewa malaika wanaandika matendo yako, itakufanya ubadilike, na ukibadilika utaacha kuishi kwa mazoea, kwa sababu kitu kilichokuwa ni mafanikio ya jana hakiwezi kuwa ndo mafanikio ya leo. Ndio maana kila siku unatakiwa ujue uko kwenye zama gani, ubadilike, uongeze. Akipenda kusema Mwibaraka Said Omar Abdallah, zikiwa sawa siku zako mbili, wewe umepunjwa. Kama ulivyokuwa jana na leo ni hivyo hivyo, umepunjwa. Kila siku lazima usogee mbele. Kwa hivyo tujitambue kwamba sisi ni muhimu. Kwa kujitambua huko tutabadilika kwenye kufanya mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, hasa ndani ya mwezi wa Shaaban, na hilo litatufanya tuache kuishi kwa mazoea. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.